Hatimaye deni la serikali lafikia trilioni 71.31. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG CPA Charles Kichere Ikulu amesema ripoti ya ukaguzi wa mwaka wa fedha 2021-2022 amesema deni la serikali kwa sasa ni shilingi trilioni 71.31. Deni la serikali kufikia Juni mwaka 2022 lilikuwa shilingi trilioni 71.31 likilinganishwa na shilingi trilioni 64.52 lililoripotiwa kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Kuna ongezeko la trilioni 6.79 sawa na asilimia 10.5, ambapo kipimo cha deni la serikali kinachotumia pato la taifa kinaonyesha deni hili ni himilivu. Akiongea kuhusu deni hilo la taifa baadaye CAG kumaliza ripoti hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema yafuatayo: Mwenendo wa deni la serikali, tunakopa ndio tunakopa kwa maendeleo, lakini tunakopa kwa akili. Tusipokopa hatutofanya maendeleo, lakini lazima tukope mikopo yenye unafuu tufanye maendeleo. Tuko vizuri, mikopo ndio inaendelea, tunaendelea nayo, lakini tuko makini kwamba lazima tuwe chini ya kiwango tulivyowekewa. Ni maneno ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiongea kuhusu deni la serikali lafikia trilioni 71.31. Tukibaki hapa kwenye ripoti ya CAG, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameonyesha kuchukizwa na kitendo cha ongezeko la fedha za manunuzi ya ndege mpya ya mizigo kinyume na fedha ambazo zilikuwepo kwenye mkataba wa awali, akiwataka watumishi wa serikali waliokubali ongezeko hilo bila kuhoji waachie nafasi zao kwa kuwa hawana uchungu na fedha za Watanzania. Kuna mradi hapa tumetengeneza ndege ya mizigo ambayo tunakaribia kuipokea. Ilikuwa tulipe dola milioni 37, invoice imekuja dola milioni 86. Unauliza mkataba unasemaje, hii imetokana wapi? Oh, wanakwambia vifaa vimepanda bei. Na bado waliopokea anakuletea serikalini ili ulipe, ndio invoice tumepokea. Stupid. Ulipokea, umechukua hatua gani? Umeuliza nini? Umefanya nini? Ulitazama kwa ndani ili ongezeko limeanzia wapi? Hatuwezi kwenda hivyo, na nadhani hawa waliopokea hizo invoice wakazileta serikalini kwa raha zao kabisa, watupishe, hawafai kuwa kwenye nafasi hizo. Kama wanafaa wasingepokea hizo bila kuhoji. Ni taarifa kutoka kwenye ripoti ya CAG. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameonyesha kuchukizwa na kitendo cha ongezeko la fedha za manunuzi ya ndege mpya ya mizigo kinyume na fedha ambazo zilikuwepo kwenye mkataba wa awali, huku akiwataka watumishi wa serikali waliokubali ongezeko hilo bila kuhoji waachie ngazi nafasi zao. Na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amewasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere tayari kwa kuanza ziara yake ya siku tatu nchini Tanzania, ambapo atapokelewa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango. Ziara hii inatokana na mwaliko uliotokea Rais Samia Suluhu Hassan alipokwenda mwaka 2022 huko Washington, Marekani. Wakati wa ziara yake ya kikazi nchini Marekani iliyohusisha pia uzinduzi wa filamu za Zeroyo Tuya. Pia ziara hii ya utekelezaji wa mradi uliotolewa mwezi Disemba mwaka 2022 na Rais wa Marekani Joe Biden wakati wa mkutano wa Marekani na viongozi wa Afrika kuwa viongozi wa juu wa Marekani watatembelea nchi za Afrika mwaka 2023 ikiwa ni jitihada za kuimarisha ushirikiano. Ziara hiyo ya Kamala Harris Afrika imeanzia nchini Ghana kisha Tanzania na atamalizia nchini Zambia, ambapo pamoja na mengine anayoyapa kipaumbele kwenye ziara yake ikiwemo maendeleo ya kiuchumi, mabadiliko ya tabia nchi, usalama wa chakula, ongezeko la idadi ya vijana. Pia anatarajia kukutana na wasanii wa Kiafrika ili kuongea nao na kuona namna bora ya kufikisha muziki wao kwenye masoko makubwa ya muziki nchini Marekani.